Naam, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah ala kulli hali wa faradna alaina hadha shahr Ramadan. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad wa ashabihi ajma'in ba'd. Ama baada ya kumshukuru Allah na kutaka rehema na amani zimuendee kipenzi wa umma pamoja na masahaba zake wote kwa ujumla. Leo nikasema tuweze kufahamishana katika baadhi mambo ambayo yanayopelekea mtu somi yake kuharibika. Leo nitazungumzia mambo yanayopelekea saumu kuharibika. Pia nitazungumzia nani anayepaswa kufunga. Si kila mtu tu anaweza kafunga mwezi mtukufu huu wa Ramadhani, si kila mtu. Nitaanza na nani anayepaswa kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ujubu saum, mambo yanayowajibisha kufunga. Ujubu saumu ala kulli muslim, inawajibika saumu kwa kila Muislamu. Kama we ndugu yangu ni mtu ambaye hautaki maswala ya dini, kifika Ramadhani unazua ya kuzua, ili hali wewe mtoto wa Kiislamu, jua unajitoa kwenye dini yako bila kujielewa, sababu dini ni mfumo wa maisha ya mwanadamu ambao wenye sheria zake maalum. Ukikanusha sheria, maana yake umepinga utaratibu. Kwa hiyo tusibakie ni majina yatoke na Uthmani ili hali si Waislamu. Tuwe makini sana kwa vijana ambao wako vijiweni. Leo nimepita sehemu moja, vijana wanazungumza kabisa kwamba somu sio lazima, nafungaje binazini? Hiyo ni hoja kweli hiyo ya kiakili mtu mzima? Ndio maana mimi kila siku naambia wazazi, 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 kaeni na vijana wenu, bado kingali watoto. Unamwacha mtoto aisha anavyotaka yeye kweli? Unamgawa sadaka mwanao bila kujielewa. Kijana wa Kiislamu leo anasimama na mbele yangu mimi anajibu kwamba kufunga sio lazima. Kweli we mzazi, huyu mwanao kweli huyu? Roho nyuma sana, nikasema leo nitafute kipindi nikiandae leo kwenye hii saumu ya mwaka 2026 kwenye huu mwezi wa pili. Wallahi Muislamu kijana wa Kiislamu anakuambia kufunga sio lazima, kwa sababu yeye anazini, anaongea uongo, hawezi akafunga. Saumu ndio inakutaka uyaache hayo sasa. Saumu inakutaka uache yale yote ambayo ni mabaya Mwenyezi Mungu hayataki. Ndio maana ya saumu. Saumu inampeleka mtu kwenye uchamungu. Saumu inakung'oa katika mambo ya takataka, mambo mabaya, mambo machafu. Ndio asili ya saumu, ambayo asili yako ukiangalia inasema kujiziwia. Manake una stop baadhi ya mambo. Kama ni zinaa unaacha zinaa, na kama ni wizi unaacha wizi. Hii ndio saumu. Kama ni mfitinishaji, acha ufitinishaji. Kazi ya saumu inakustopisha, inakuzuia. Sasa saumu Yampasa kila Muislamu, saumu ni wajibu juu ya kila Muislamu, tena mukalifu. Nini maana ya mukalifu? Ni mtu ambaye anayelazimika katika masuala ya nini? Ya kisheria, yaani tayari umri umeshamwenea, huyu mtu anafaa. Tena mutiku, tena mwenye kuweza, lahu, kuweza hiyo funga hiyo. Kuna ambao hawawezi, utakuja kuwajua hapa. Saumu ni wajibu juu ya kila Muislamu, tena ambaye sheria inamwajibikia, tena mwenye kuweza, yaani inakwenda step by step. Kumbe ndani ya Waislamu kuna ambao wasioweza, hawezi kufunga, tutawajua kina nani hao. Anakwambia idha thabatat ru'yatul hilali, itakapothibiti tu mwezi mtukufu wa mwezi Ramadhani kuwa umeandama. Yaani maana yake itakapokuwa umethibiti mwezi ule muandamo, ule mwezi muandamo utakapokuwa umethibiti tu basi tayari, kwa sababu huwezi kufunga bila mwezi kufanyaje? Kuthibiti. Au akmila Shaaban, au basi subirieni mkamilishe mwezi wa nini? Wa Shaabani. Kama mwezi utakuwa hauonekani onekani. Na huwa nashangaa sana mimi eti Waislamu tunagombana kuhusu mwezi. Yaani huwa nashangaa kabisa kabisa. Na huwa naumia kikweli kweli, sio kiuongo uongo. Naumia kweli kweli. Waislamu tunagombana mwezi. Mwezi ambaye mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam amedhihirisha, ameweka wazi kila kimoja. Hivi kuna mtu nani ambaye haelewi kwamba fungeni kwa kuonekanwa kwa mwezi? Hujaelewa Kiswahili hapo bado tu. Mwezi utakapokuwa umeonekana, watu wakauona mwezi, watu wafunge. Sasa tunagombana nini? Wewe umeambiwa Marekani, China, Japani huko funga, na anayesubiria kuona mwezi hapa kauona, ana haki ya kufunga, kwa sababu katika Mtume Muhammad salama imethibiti. Kuna bwana mmoja alikuwa anatoka Yemen, amekuja kwa Bwana Muhammad salama, makusudi yake anataka aje asali sala ya Idi na Mtume. Huyu bwana alifika pale kwa Mtume, yeye akawa na siku 28. Huku Nabii Muhammad salama yeye akawa na watu wake, yeye akawa na 27. Nakumbuka kwa hivyo. Kama sio hivyo itakuwa alikuwa na 29, hawa akawa na 28 ambao ndio wenyeji wake aliwakuta. Yule bwana akawa amefunga 29. Kafika pale akafuturu, wao na 28. Yeye anafunga 30, wao wanafunga 29, wenyeji wake aliwakuta pale. Yeye ameeneza 30, mwezi haujaonekana. Ikabidi amfate Mtume amuulize, ya Rasulullah, ewe Mtume Mwenyezi Mungu, mimi leo nimekamilisha siku 30. Akaambia ndiyo, kabisa. Akaambia ndiyo, mimi zimeenea 30. Akaambia kula. Yule bwana akala. Mtume na watu wake, yeye kama mwenyeji akaendelea kupiga saumu. Na Mtume akamwambia, siku sisi tunasali sala ya Idi, njoo na wewe uswali. Sasa shangaa leo Waislamu sisi tunagombana. Nashindwa kuelewa wapi ambako hatujaelewa. Sielewi mpaka dakika hii, nashindwa kuelewa nini tatizo. Waislamu tunagombana kuhusu mwezi, matali. Yaani sisi tunagombana kwa matali. Tunataka si makafiri kwa makafiri. Sisi Waislamu kwa tunaomba sisi makafiri. Yaani hii inaonyesha kabisa kwamba bado hatujaelewa. Sio kusoma, yaani bado hatujaelewa. Tumesoma lakini hatujaelewa.
Mbona huyu akumwambia mtume huyu kafiri? Mbona mtume akumwambia mwezi wako ni wa uongo, endelea na sisi unganisha 31. Kwa sisi tugombane? System ni moja tu, una haki ya kufunga kwa kuambiwa bila kuona. Madam tu kaja mtu ambaye wewe unamwamini ni thika, ni unamwamini, ni mwaminifu kwako, unafunga.